9 za Kitanzania, ambapo serikali bado haijakamilisha kusaini mkataba wa pili wa Ulaya wenye thamani ya euro milioni 35 ambao ni sawa na thamani ya bilioni 86.7 za Kitanzania. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba ameomba kuhamasisha maandalizi ya umoja wa mkataba wa Ulaya ili kuwa na fedha zote zinazokidhi utekelezaji wa mradi.
Na leo tumetia saini hivi punde mkataba wa mkopo na Benki ya Maendeleo ya Afrika wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 161.47 ambazo ni sawa na bilioni za Kitanzania 374.9. Hivyo tumebakiza kusaini mkataba wa msaada wa Umoja wa Ulaya wenye thamani ya euro milioni 35 sawa na shilingi bilioni 86.7 za Kitanzania. Kufuatia hatua hii muhimu ambayo imefikiwa leo, naomba kuhamasisha maandalizi ya mkataba wa Umoja wa Ulaya uharakishwe ili tuwe na fedha zote ambazo zinakidhi katika utekelezaji wa mradi huu.
Waziri Mwigulu amesema lengo la mradi huo ni kuongeza uzalishaji wa nishati kwenye gredi ya taifa na vyanzo vya gharama nafuu ili kukabiliana na upungufu wa vyanzo vya umeme katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa Tanzania.
Lengo kuu la mradi wa umeme wa maji wa Kakono ni kuongeza uzalishaji wa nishati kwenye gridi ya taifa kwa vyanzo vya gharama nafuu ili kukabiliana na upungufu wa umeme katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa Tanzania. Mradi huu unategemea kuondoa kabisa matumizi ya gharama kubwa ya mitambo ya dizeli ya kuzalisha umeme kaskazini magharibi mwa Tanzania na katika kanda za ziwa na kuepuka kukatika katika na kupunguza mgao wa umeme katika ukanda wa kanda ya ziwa. Mabibi na mabwana, utekelezaji wa mradi huu utakamilika ndani ya miaka 5 na utahusisha ujenzi wa mtambo wa kufua umeme wa megawati 87.8 na kazi nyinginezo zikiwepo ujenzi wa shule ya msingi, kituo cha afya pamoja na barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 28, hivyo kuboresha hali ya maisha ya jamii ya kanda hiyo. Mradi huu pia unahusisha usambazaji wa umeme na utekelezaji wa mpango wa usimamizi wa mazingira ya kijamii.
Waziri Mwigulu ametoa shukrani kwa washirika wetu ikiwa ni Benki ya Maendeleo ya Afrika na Shirika la Maendeleo la Ufaransa na Umoja wa Ulaya na kuwapongeza maafisa wa serikali kwa juhudi zao.
Mabibi na mabwana, nimalizie kwa kuwasisitizia tena dhamira ya serikali ya Tanzania chini ya uongozi shupavu wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kufanya kazi kwa ukaribu na Benki ya Maendeleo ya Afrika, Shirika la Maendeleo la Ufaransa, Umoja wa Ulaya pamoja na taasisi zingine ambazo tunashirikiana nazo katika masuala ya kutekeleza ajenda yetu ya maendeleo katika kuimarisha ushirikiano wetu wa kimaendeleo. Kwa uhusiano huo thabiti, tutaweza kufikia matarajio yetu ya maendeleo ya kitaifa na kimataifa. Aidha, niwahakikishie kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itachukua hatua zote muhimu ili kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi huu unafanikiwa na kufikia malengo ya kimaendeleo yaliyokuwa yamekusudiwa.
Ernesta Mtasiwa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.